Leo tutakwenda kujifunza utofauti kati ya KYB na KYC kama ambavyo imeombwa na mtazamaji wetu wa video zetu za makala hii. KYB maana yake ni nini? Maana ya KYB ni nini? Tuanze kwa lugha ya Kiingereza. KYB kirefu chake ni Know Your Business. Maana yake kwa Kiswahili, ifahamu biashara yako. Vivyo pia KYC maana yake ni nini? KYC kwa lugha ya kigeni ama lugha ya wenzetu, kirefu chake ni Know Your Customer. Kwa lugha ambayo ni ya kwetu ama kwa lugha ya Kiswahili, maana yake ni mfahamu mteja wako. Na hivi vitu viwili ambavyo ni KYC na KYB huleta uhalali katika matumizi ya sarafu yetu hii ya Pi. Inasaidia katika kipengele cha utambuzi, kuitambua biashara ama kutambua au kumtambua mtu unayefanya naye biashara katika kuuza ama kununua bidhaa kwa kupitia sarafu yetu ya Pi. KYB unaweza kununua bidhaa yoyote katika kampuni yoyote ulimwenguni pasipo kuwa na hofu wala shaka. Vivyo hivyo katika KYC unaweza ukahudumiwa ama ukamhudumia mtu kokote ulimwenguni pasipo kuwa na shaka na yeye. Na huimarisha uhakika wa biashara kutimia ama kufika tamati baina ya mnunuaji na muuzaji, ama mwanapai mmoja na mwanapai mwingine. Vivyo hivyo ni katika kumwondoa mtu kati, tukimaanisha third party. Hutokuwa na mtu atakayekudalalia ama kufanya udalali katika ununuzi ama uuzaji wa bidhaa, hususan katika ufanyaji wa manunuzi ama kuuziwa bidhaa au kuuza bidhaa kwa kupitia sarafu ya Pi. Na hii inaimarisha wigo mpana katika upatikanaji wa huduma yoyote kote ulimwenguni kulingana na uthamani mmoja wa sarafu ya Pi. KYB na KYC ni nyenzo za msingi sana katika ulimwengu wa sarafu ya Pi. Na vipengele hivyo ndivyo ambavyo vinahalalisha uhakika wa manunuzi na mhudumiwa. Ni vipengele vinavyompa urahisi mwanapayonia yoyote na kokote ulimwenguni. Ujasiri wa mnunuaji ama muuzaji umeimarishwa hapo. Kwa majina naitwa Mwanapai mdogo zaidi ya yule mdogo. Ikiwa una maoni, ushauri, tafadhali tuandikie hapa. Na pia kama ndiko mara yako ya kwanza kufuatilia makala zetu, tafadhali usisahau kulike, kushare na kucomment. Ikumbukwe kuwa lengo ni kubadilishana ujuzi, maana bila elimu vitu hivi vitatutesa sana. Chimba Pi, tunza maneno yako 24 ya siri kwa usalama wa Pi zako.